Akielezea tukio hilo, kaimu kamanda operesheni KMKM Luteni Kamanda Idris Hamis Hamdan amesema askari wa kikosi hicho kambi ya Bwefumu walikuwa katika doria ya kawaida, walifanikiwa kuikamata mashua hiyo ikishusha nazi gunia 100 na ng'ombe 14 bila kufuata utaratibu wa sheria. Amesema mashua hiyo iliyokuwa ikitokea Mafia mkoa wa Pwani ilikuwa na nahodha Haidari Dengenge na mabaharia watano ambao wote ni wakazi wa Mafia.
Mzigo umekamatwa maeneo ya Kisakasaka, jumla ya polo 100 za nazi. Jumla ya watu waliokamatwa ni 10, wakiwemo mabaharia 6 na watu 4 ambao walikuwa wanasaidia katika shughuli za upakiaji wa hizi nazi kutoka kwenye chombo. Tunawashauri wananchi kwamba wasijiingize katika biashara hizi haramu ambazo za kusafirisha mizigo kinyume na sheria. Tunatakia watu wasafirishe mizigo yao, wateremshe mizigo yao katika bandari zinazokubalika, sio bandari hizi, bandari bubu.
Mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amesema bandari ya Kisakasaka sio bandari rasmi ya kushushia mizigo ya aina yoyote isipokuwa wanyama, hivyo kushushwa kwa nazi hizo katika bandari hiyo ni kufanya magendo.
Tayari utaratibu umekiukwa. Nawezekana hawa wamezoea kukiuka huu utaratibu siku zote. Leo tumekamata hili, lakini yawezekana wanafanya hivi kila siku. Lakini hii ya kukwepa kodi yetu, hili ndo jambo kubwa sana, kwa sababu polo zile 100, dokumenti inasema 50, ina maana polo 50 zilipaswa ziingie kwa bandari yoyote walotaka wao. Kisakasaka si bandari halali ya kushusha mzigo huu. Ilikuwa ni bandari halali ya kushusha ng'ombe 14 ambao humu wamo. Lakini nazi hazikupaswa kushuka Kisakasaka.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitomvumilia mtu yoyote anayeepuka kulipa kodi, kwani ni adui wa uchumi wa maendeleo ya watu wa Zanzibar. Mapema, mkurugenzi msaidizi kilimo, maliasili na mazingira Baraza la Manispaa Magharibi B Suleiman Juma Machano ametoa ufafanuzi kuwa mtu yoyote anayetaka kusafirisha nazi kutoka Tanzania bara lazima achukue kibali kutoka Zanzibar kinachomruhusu mtu huyo kuwa ni msafirishaji wa zao hilo. Jaza Kombo, ZCTV Habari.